Kutokea hapa CCM, mimi ni CCM Kwaraa ama ni Tanzanite Kwaraa?
Huu ni uwanja wa halmashauri.
Halmashauri Tanza.
Ni miongoni mwa viwanja vichache ambavyo vimilikiwa na CCM.
Kwa hiyo ni Tanzanite Kwaraa.
Kwaraa, yes.
Babati Manyara.
Ni Babati mkoa wa Manyara.
Kutana na mwenyeji bao anachukua madini.
Ndio makao makuu ya mkoa wa Manyara.
Vipi lakini
Fresh, Babati umeionaje?
Nimeingia usiku
lakini hujapokelewa?
Saa 8.
Uko slow sana. Jadu uko slow sana. Unanisikitisha.
Nikajua nikifika asubuhi nitamtafuta Isambuzi na nitapata.
Tia udasalama.
Sasa wewe si upo? Nikasema nikifika asubuhi Isambuzi kiuandamizi tutaongea.
Basi jambo limeisha.
Uko sawa sawa lakini.
Niko vizuri, niko vizuri.
Bana, Babati Manyara mpaka hivi sasa iko tayari kuhodhi mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba.
Yes, iko tayari zaidi ya 100% kama ambavyo mnaweza mkaona atmosphere imebadilika. Yaani sisi ambao tunaishi Babati tunaona kabisa rangi ya mji wetu umebadilika. Tofauti na ambavyo tumekuwa tukiishi siku zote kabla ya huu mchezo mkubwa kuja hapa. Kwa hiyo tuko tayari, mashabiki wako tayari kama ambavyo unaweza ukaona, lakini kila mmoja pia anatamani tarehe 6 ifike aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa mashuhuda wa siku hiyo ya kihistoria kwenye mkoa wa Manyara. Kwa sababu ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza, kwa sababu ni mara ya kwanza wanapata ligi kuu hapa, lakini mara ya kwanza watashuhudia timu kubwa nchi hii ikija kucheza mchezo wa ligi hapa kwenye ardhi yao. Kwa hiyo ni jambo fulani hivi ambalo linatengeneza mazingira fulani vya kufikirisha. Mtu anafikiri hivi itakuwaje? Hii ndio Simba ambayo nilikuwa naiona kwenye TV, hivi itakuwaje? Jamani Fountain Gate, ushanielewa. Kwa hiyo ndio feeling ambayo iko hivi sasa. Kwa hiyo tunasubiri, kikubwa tuombe tu. Tunatamani mvua iwepo kwa sababu ni neema, lakini kwenye huo mchezo mvua isimame kidogo ili watu wa enjoy ile speed yetu ambayo tuko nayo.
Nimeona pia unafanya hamasa, ni kama umepania jambo sana Isambuzi, kwa sababu
Sio kupania, sio kupania Jadu, ni uhalisia. Unajua sisi Fountain Gate tupo kitofauti, tupo tofauti sana. Sisi mashabiki wetu wana tofauti na mashabiki wengine wengi wa timu zingine hizo ambazo mmekuwa mkizishabikia. Sisi mashabiki wetu wana akili kubwa mno, kubwa mno. Wameamua kuweka pembeni tofauti zao na kuungana kitu kimoja, kwa sababu kwenye ule ushabiki wao kuna rangi za zile timu kubwa za Kariakoo, wale Ndimbe na Nyau, lakini wameamua kuwaacha Ndimbe na Nyau kushikana pamoja kwenda kuisupport Fountain Gate Football Club. Na ndio maana unaweza kaona tulifanya matembezi yale ya amani kuhamasisha watu wa Babati ya kwamba Fountain Gate ndio timu yenu, basi mnapaswa muisapoti kwa namna yoyote itakavyokuwa ili ipate nguvu zaidi ya kuweza kumvunja vunja Simba tarehe 6 Tanzanite Kwaraa.
Mpaka hivi sasa tumeshuhudia mchezo mara baada ya duru la pili kurejea, mchezo ambao Simba amecheza pale Tabora, amepata ushindi mnono mabao 3 si haba. Sijafahamu kwa upande wa Fountain Gate maandalizi yapoje kwenda kumkabili mnyama ambaye ametoka kupata ushindi mnono Tabora.
Mechi ya mwisho sisi tumecheza hapa kirafiki tumeshinda 15. Alafu sio story, yani kwetu sisi Simba kumfunga Tabora 3 sio story. Ubaya sisi tuliufanya pale. Tena tuliufanya mbele ya mashabiki wao. Yaani ule uwanja ulijaa mashabiki wengi wa Tabora kuliko wa Fountain Gate. Sio wao wamemfunga Tabora wakiwa na mashabiki wao wengi. Sisi tumewafunga Tabora Yacouba Songne akiwa ndani, Elie Makambo akiwa ndani, wao wamemfunga Tabora. Hao wachezaji wote walikuwa wamejivunja, hawapo kwenye timu.
Wamejivunja.
Tumeona siku ya pili mazoezini. Unaweza ukajiuliza kwa nini hawajacheza? Ushanielewa? Kwa sisi Simba kumfunga Tabora chuma 3 hata sio story na wala haitushtui. Sisi tulimpiga chuma 3 magoli halali ambayo amenyooka kama rula, lakini pia tukawafanyia matusi ya mpira mpaka mashabiki wao wakaanza kubadilika, jamani, mbona kama hivi? Kwa hiyo sio story kwetu, na wasije na hiyo dhana kwamba tumemfunga Tabora 3. Na waambia hata sisi Tabora tulimtia 3 na mtakuja hapa pia tutawaonyesha ubora wetu, na sisi tumejiandaa. Unajua wale Simba sisi tumejiandaa kuruka nao kwa vyovyote atakavyokuwa. Watakavyokuja ndio hivyo, sisi tunaruka nao. Kwa hiyo tuko tayari.
Magoli halali Sambuzi?
Magoli halali ya Tabora ambayo tuliwafunga halali kabisa.
Kwani wao sio halali?
Hakuna la offside, hakuna la penalti, hakuna sijui la kichwa kimefanya nini. Yote yalikuwa ni halali.
Sasa unaposema halali kwamba wao hawajafunga halali?
Sijui.
Mimi pia ujue
Mimi nimeizungumzia timu yangu ilishinda magoli halali dhidi ya Tabora United.
kuikompea na Simba
Magoli Halali Jadu dhidi ya Tabora United.
Halali.
Magoli mangapi?
Matatu.
Na tulikosa Sasa kama wao halali sawa, lakini sisi tulifunga mabao halali ambayo yanakubaliwa na Mungu, mwanadamu na sheria zote za mpira duniani zinakubali yale magoli halali.
Simba kafunga matatu hivyo hivyo.
Haukusikia kelele.
Kwamba wao wameshinda tatu, imekuwaje ukusikia kelele? Tabora walifunga na wakaridhika. Yaani Christina Magaya aliridhika kwamba jamani nimefungwa kwa sababu hii ni quality ya hii timu. Hujasikia maneno. Kwa hiyo
Tunawasikia ndio inamaanisha kwamba hakuna uhalali kwenye yale ya kwao Simba.
Sijui mimi, unajua lazima ujizungumzie kwamba sisi tulifunga magoli halali yamenyoka. Uzuri video zipo, wataona Selemani Mwalimu akifanya shughuli yake, goli la Edgar William likifungwa pale na cross ya Kadikilo iliuliwa ile na Selemani Mwalimu kap. Yote yalikuwa halali. Yaani unajua mpinzani unamfunga anaridhika kwamba hapa nimefanyaje? Nimefungwa. So mpinzani anafungwa afu anaenda kwa refa. Refa.
Sawa, Isa, hii kauli yako ya kwamba Simba wameupanda mtumbwi wa kibwengo, mimi naona kama haiwezi kaja ikakuadhibu baadaye.
Sisi hiyo haikutokea.
Kutokea puani.
Yaani wameingia kwenye bahari ambayo imechafuka. Alafu wako na mashua ile ya hivi.
Simba.
Ushanielewa?
Yaani bahari imechafuka
Bahari alafu wako na mashua. Utafika wapi sasa? Na ninasema hivyo nina sababu kuu hizo mbili. Fountain Gate hii ya duru ya pili sio Fountain Gate ile ya duru ya kwanza. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye timu yetu. Simba walitufunga mechi ya kwanza golini akiwa Fikirini Bakari. Center back Yesaya Hebron na Laurian Makame. Mido Kulandana, Mbavu sijui Aaron Lulambo, sijui Vitalis Nkosi, Abali Kasim, hao wote hawapo kwenye timu yetu. Tuna wachezaji wapya wapya ambao hawajatumika. Unaelewa maana kwamba hawajatumika? Yaani wana nguvu yao ile ile ambao pia wana uchu wa kutaka kufanikiwa. Kwa hiyo ninavyosema kwamba wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo Simba, na maanisha wakikaa hivi kutazama mechi zilizopita za Fountain Gate, wanatazama wachezaji hao ambao nimewataja ambao hawapo kwenye timu yetu. Kwa hawa wapya hawajawaona. Uzuri kwenye mechi zote za kirafiki ambazo sisi tumecheza, hatujawahi kutoa update. Bwana leo tumecheza tumemfunga mtu tatu. Hatujawahi kufanya hivyo. Hatujarekodi, hatujarusha clip hata moja. Wale wachezaji wengi ambao tumewasajili tuliwatambulisha afu tukawafuta. Ukienda kwenye peji yetu huwezi kukuta kama hawapo.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema huyu alitokea wapi, unaweza kuuliza bwana wewe anachezaje? Huwezi kuiona hiyo. Kwa maana yake huo ndio mtumbwi wa vibwengo. Kwa atakutana na bomu hapa la surprise hiyo siku. Yaani kwanza tulichokubaliana ni kwamba dakika 15 za kwanza wao tayari washakalia chuma mbili.
Simba dakika 15 za mwanzo.
15 za mwanzo washakalia chuma hizo.
Mbili.
Wakati wanajiuliza hii fountain ni fountain gani, wanakula chuma cha tatu, alafu mwamuzi anaita kati, nendeni mkapumzike. Wakirudi wanavyojiuliza, maana tunarudishaje haya magoli?
Hapo
Tunatia chuma cha nne, alafu tuna relax, tunakunywa zetu mzee ugali dagaa, tunakunywa zetu juisi, shughuli imeishia hapo.
Lakini inaonekana kwamba ni kama gari imewaka kwa Simba na unaongea very simple Issa Mbuzi.
Hawajakutana bado na Fountain Gate. Mara zote mimi nasema timu ambazo zinasifiwa kwamba zenyewe ni bora zinakuwa bora kipindi hazijakutana na Fountain Gate. Na usiombe kukutana na Fountain Gate kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha kwenye nyakati ambazo kwa namna yoyote ile wanahitaji alama tatu kwenye huo mchezo. Usiombe kabisa kabisa, kwa sababu kitachokukuta ni kitu kibaya mno. Huu uwanja una harufu ya utofauti. Baada ya mchezo ukipata nafasi, tukishamfunga Simba, wewe mfuate mchezaji yoyote yule wa Simba, muulize harufu ya huu uwanja umeionaje? Hawezi kukupa majibu ambayo yamekamilika. Sheikh, hapa ni Jahannam. Kuna harufu zote za ubaya hapo ndani. Harufu zote za ubaya ziko hapo ndani.
Home of
Home of Fountain Gate. Jahannam.
Na mashabiki walioko hapa wengi ni wa Fountain Gate kuliko wa Simba.
Huo ndio uhalisia. Mtaona hapo.
Lakini wa Simba pia wameingia wengi, unajua jana.
Sasa wengi si wageni. Huyu kauliza hapa. Yaani hapa wengi ni Fountain Gate.
Hapa nyumbani hapa.
Na ndio maana nimesema ile ya Bomani tulifanya ili kuvunja yale makubaliano ambayo wao waliingia ya kwamba huyu ana rangi nyekundu, huyu ya njano, tuwe pamoja. Tuliyavunja yale makubaliano. Hapa watu wote wanazungumza lugha moja, rangi ni hiyo nyeupe au nyeusi ama blue, kwisha habari.
moja, Mnajivunia Selemani Mwalimu kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kupitia timu yenu?
Kama asingecheza kwetu sisi msimu huu, Selemani Mwalimu ndoto ya kwenda kucheza professional football angesubiri sana.
Kama sio Fountain Gate.
Kama sio huu ndio ukweli.
Okay.
Huo ndio naona kule ambako walikuwa wanamiliki ndio wanajinasibu, wanaposti kila kitu, lakini sisi ndio tumemfanya Mwalimu. Yaani unajua ametembelea nyota yetu.